Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Mheshimiwa Rais unawasili katika eneo hili, na nitaomba makofi mengi na vigelegele wananchi wakati Mheshimiwa Rais atakapokuwa anashuka kwenye gari yake. Nitawapa taarifa sasa tuweze kumpokea kwa makofi na vigelegele vingi sana, wana Ilala, wana Dar es Salaam. Tayari gari aliyobeba Mheshimiwa Rais imekwisha fika. Tuendelee kutulia ili tuweze kumpokea. Naam, naomba tupige makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Magufuli oye! Dar es Salaam oye! Asanteni sana Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa, karibu sana Kisutu. Na pasipo kupoteza muda, kwa heshima na taadhima, naomba nichukue nafasi hii uniruhusu nimkaribishe Injinia John Magoli Chacha kutoka Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam aweze kutoa taarifa fupi ya mradi huu. Injinia, kwa heshima na taadhima, karibu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli, karibu kwenye ujenzi wa soko letu la Kisutu. Mheshimiwa Rais, hii hapa tumeweka michoro jinsi jengo letu litakavyokuwa. Mheshimiwa Rais, naomba nikuonyeshe jinsi jengo letu litakavyokuwa. Mheshimiwa Rais, jengo letu lina basement. Basement yenye square mita 1705. Basement hiyo ni kwa ajili ya parking ya magari. Mheshimiwa Rais, jengo letu pia lina ground floor. Ground floor ni kwa ajili ya machinjio ya kuku pamoja na sehemu ya biashara za wafanyabiashara wadogo wadogo. Mheshimiwa Rais, jengo letu pia lina mezzanine. Mezzanine floor, Mheshimiwa Rais, ni kwa ajili ya vizimba vya wafanyabiashara wa biashara ndogo ndogo kama mboga na matunda. Mheshimiwa Rais, pia jengo letu lina first floor. Mheshimiwa Rais, jengo letu pia lina second floor. Mheshimiwa Rais, jengo letu pia lina third floor. Third floor na fourth floor, Mheshimiwa Rais, ni space kwa ajili ya maduka pamoja na mabucha na biashara zingine ambazo biashara wa aina zote watafanya. Mheshimiwa Rais, pia jengo letu lina roof terrace. Kwa ujumla, Mheshimiwa Rais, jengo letu lina ghorofa nne. Mheshimiwa Rais, karibu.
Asante sana Mheshimiwa Rais, tunakuomba sasa kwa heshima kubwa uje utuwekee jiwe la msingi la ujenzi wa soko kuu la Kisutu jijini Dar es Salaam. Naomba Waziri wa TAMISEMI, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, tuweze kusogea na tuweze kwa pamoja. 3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, anaweka jiwe la msingi la ujenzi wa soko kuu la Kisutu jijini Dar es Salaam. Asante sana Mheshimiwa Rais. Baada ya kukamilika kwa ratiba hiyo, unaweza ukaendelea na ratiba inayofuata. Naomba sasa trumpet, naomba tuendelee kuburudisha. Asante Mheshimiwa Rais, anaona anaenda kukagua jengo hili kwa ndani, na sisi tuendelee.
Kuzindua rasmi jengo la Jitegemee na studio za African Media Group.
Yani ametukwamua sana. Zamani kulikuwa tukiweka tu biashara tunaambiwa kuna site, kuna nini, basi da. Ila alivyoingia yeye alisema haki sawa kwa wote, na akasema kwamba mimi nawatetea wanyonge, na tukakaa mpaka leo tupo kwenye biashara zetu, hatujawahi kumuona huyo site wala nani, hatujawahi kumuona mpaka leo. Hey, nimenufaika na ujenzi, nimejenga japo bado sijamalizia, lakini namshukuru Mungu kwa kiasi nilipofikia. Nashukuru Mungu.
Umejenga wapi?
Chanika.
Hongera sana.
Asante.
Una lipi la kuambia wafanyabiashara ndogo ndogo kama wewe wanaokutazama nchi nzima ya Tanzania wakiwemo wa hapa hapa Dar es Salaam?
Naambia tu kwamba tushikamane, kwa sababu baba wa taifa alituambia kwamba tushikamane, tupendane, tusijali kabila, tusijali undugu, tusijali dini wala chochote kile, bali tushikamane. Basi ndio hivyo, tuendelee kumuenzi na Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Basi tubaki tunamwombea.
Unaweza ukaona namna gani wanavyosikitika kwa majonzi na wanavyoongea kwa hisia kali sana. Ni hii inaonyesha kwamba rais wetu alikuwa bado ni muhimu sana na alikuwa bado anahitajika kuendelea kuwatumikia Watanzania na taifa kwa ujumla. Watanzania, hebu tuungane wote kwa pamoja tuweze kuomba ili Mungu aiweze kuidumisha amani yetu Tanzania. Sote tunasikitika, tunasema rest in peace our president John Joseph Pombe Magufuli. Mungu akipenda tutaonana. Watanzania twakulilia Magufuli. Laiti ungeamuka ukasikia, laiti ungeamka ukaona watu wanavolia, laiti ungeamka ukasikia vyombo vinavyokuzungumza, laiti ungeamka ukaona mitandao ambavyo watu kila mtu ameposti, laiti ungeamka ukaangalia WhatsApp status watu wameposti, laiti ungeamka Magufuli ukasikia nyimbo ambazo umeimbiwa na wasanii.
Kinaniuma sana Magufuli kupoteza maisha. Nashindwa kuongea, ni mengi sana ya kuongea.
Mtazamaji wa PTV Tanzania, ni majonzi makubwa sana, watu wanalia na kuomboleza wakimtafuta yuko wapi Magufuli.